Na tuko hapa kwa kumbukumbu ya kifo chake ambacho ndio ukombozi wetu. Lakini kwa nini alikufa? Kwa nikawa ninapita pita nikakuta swali hili linajibiwa mapema, linajibiwa mapema na kwa nini alizaliwa. Nikakuta linajibiwa mapema kwa nini alizaliwa. Nikakuta kuna jibu pale la kwa nini anakufa. Kwa nini alikufa? Imetajwa pale 21 namalizia. Lakini yupo Yusufu aliyekuwa amemposa au amemchumbia Mariamu. Na kabla mambo ya ndoa hayajafanyika, ikaonekana Mariamu ni mjamzito, ana mimba. Unajua mimba sio siri. Mwanzoni si, lakini huku mbele ya safari inaonyesha kwamba nipo. Kwa jitihada za kuficha zinashindikana. Labda ungeficha kule mwanzoni uichomoe. Kama hukuichomoa inaendelea kwamba nipo. Hata sisi tusiojua dalili za mwenye mimba tunaanza huyu ana mimba. Tumbo linatokea mbele, sio maharage. Unajua kuna kitu kinaendelea kule ndani. Lakini Yusufu kwa vile alikuwa mcha Mungu, akawa na fikiri kwamba sisi itakuwaje? Itakuwaje mchumba wangu ambaye mimi nilimwamini, nimempenda, niko tayari kumuoa, tumekubaliana, sasa na mimba itakuwaje? Alipokuwa na fikiri cha kufanya, halafu akasema pole pole kabisa ndani, baba hapa na mimi nikubonyea, kwa kuwa yeye amechukua mimba yake kisailensa, na mimi nitamwacha kisailensa, itajulikana mbele. Yusufu hakuwa tayari, yeye ni mcha Mungu, sio mtu wa kujichanganya. Hakuwa tayari achukue mke ambaye ana mimba bila kufika kwake, akasema huyu naachana naye. Lakini asante kwamba Mariamu hakuwa mtu wa kujichanganya, ni mcha Mungu. Ndipo anatokewa na malaika Yusufu kwamba Yusufu, si hofu, achana na mawazo hayo. Mimba aliyonayo Mariamu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye atazaa mtoto, mwite Yesu, kwa maana huyo ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo tunapata kitu pale. Kwa nini alizaliwa? Kipo kitu kimetukalia, dhambi. Haitakiwa azaliwe Yesu, yeye ndiye atoke na dhambi. Sasa nikaja kushangaa kwamba amekuja kutuokoa, lakini anajitokeza mradi wa kumuua. Sisi wenye dhambi tunajitokeza tena tumtoe roho. Mshirika na mpendwa mwenzangu, usipochukua hatua ya kuziepuka hizo tamaa, hayo yaliyo kinyume na Mungu unaendelea nayo, usipochukua hatua, mwisho wake ni mbaya. Sasa Pasaka hii kawe ni nafasi. Nimesema ni vyema ukajiuliza mwenyewe kwamba hivi mimi hivi ni mambo mangapi ambayo kwa kweli ninamkana Yesu, maana sifanyi, unakataa, uko kinyume. Kwa hiyo ukifika hapo tengeneza. Ukifika kwamba kwa kweli hapa na hapa, wewe si shahidi wa mambo yako? Kwani hujijui? Au unataka kuungana Petro nasema sijui unachosema. Hiki ninachosema hakieleweki. Na mimi nimejitahidi kuongea Kiswahili chepesi. Nasema sijui atakayokuwa anasema yule mzee. Nasema tengeneza. Mungu anajua kila ninachofanya, kila unachofanya, kila wazee hawajui, mchungaji hajui, ni wewe utaishia, kwa maana kwamba hakuna kisichojulikana. Mungu aliyekuachia unapumua, pumzi yako inapeleleza kila kitu. Sasa usipochukua hatua ya kutengeneza, Wewe sikasema sijui, simjui mtu huyo, sijui sema hayo haya kama nitakusaidia. Lakini kule kujuta na kulia kwa Petro, akalia, akajutia, akatubu, ndio nafasi ya Petro kupona. Na Petro tunaona mbele ya safari ni mmoja wa vyombo mpaka nyaraka ametuandikia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yuda aliishia akapasuka kwa sababu hakuchukua hatua ya matengenezo, hakuchukua hatua ya kuja upande wa Yesu, akabakia upande ule ule. Alipobakia huko huko akaishia huko. Ninakualika kanisa la Mungu, kitendo cha kuendelea na dhambi, cha kuendelea na kutofanya unachotaka kufanya, wewe unaendeleza, unataka kumng'ang'aniza Yesu msalabani. Sasa Yesu harudi tena msalabani, alishamaliza. Pale anapokata roho, kwa sababu Biblia, Yesu hakuuliwa, Yesu alikata roho. Mahali pengine Yesu aliitoa roho yake, mahali pengine Yesu alisalimu. Hakutolewa roho kwa sababu alikusudia afe ili sisi tupate uzima. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo tunapokumbuka haya, ni nafasi ya kutengeneza. Usikakamae kama nataka kuona, lakini una nafasi kuungana na Yuda au na Petro. Hapa nikisema wangapi kwa Yuda, hakuna atakayenyosha hata mmoja. Nikisema kwa Petro tutakwenda wote, maana alitubu akapona. Lakini huko ndani ulishajikatalia muda, wewe ni Yuda, alafu mwenyewe ndio shahidi. Tusimame. Ninamjua,
Ninamjua aliye